Karibu kwenye kipindi chetu cha kila siku ambacho tumedhamiria tuweze kukumbushana, lakini pia tuweze kufundishana, na kikubwa zaidi tunataka tuboreshe afya, na leo tunataka tuzungumzie namna ya kuweza kuboresha kinga za mwili. Unajua kuna watu wanaumwa kila wiki, kila mwezi. Sasa ukija kuangalia kitu ambacho kinachowasumbua zaidi, kumbe kuporomoka kwa kinga, yaani maana yake kinga zimeshuka, na wale ambao wenye changamoto hizo ukabiliwa na matatizo mbalimbali, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, mwili, homa haziishi, vipele, mwili kuchomachoma, kuwashwa, lakini pia vijipu kwa ujumla. Sasa haya yote inaonyesha kwamba ni changamoto ya upungufu wa kinga mwilini. Unajua kuna baadhi ya watu ukiwaambia kwamba upungufu wa kinga mwilini wanahisi kwamba wamepata maambukizi. Kumbe kuna viko vitu viwili, kwamba kupungua kwa kinga mwilini na kupata maambukizi. Sasa watu wanachanganya. Mtu ukimweleza kwamba kinga zako zimeshuka, anahisi kwamba umemweleza kwamba ana maambukizi, lakini kumbe unaweza ukawa na maambukizi ukawa na kinga ziko juu, lakini pia unaweza ukawa hauna maambukizi, kinga zako zinaweza zikawa ziko chini, kwa sababu kupungua kwa kinga mwilini ni kitu kingine na kupatwa na maambukizi ni kitu kingine. Sasa mimi nataka nizungumzie namna ya kuweza kupandisha kinga za mwili. Sasa unajua kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu anakiita antibody. Kazi yake kubwa ni kupambana na virus ama jeni ambazo zinaingia kutokana na mazingira tunayoishi. Sasa antibody kazi yake kama askari, kwamba vibaka wanapoingia wao wanafanya kazi ya kuweza kuataki, kuwapambana nao. Kwa hiyo hii inasaidia wewe kuwa kwenye hali ya uzima. Sasa kama antibody wako chini, tunazungumzia kinga hizo ziko chini, maana yake kwamba una uwezo mkubwa wa kuweza kuvamiwa na vibaka au lugha nyingine wanasema kuvamiwa na bakteria ama kuzaliwa kuvamiwa na jeni. Jeni ni wadudu ambao wako nje, hawaonekani kwa macho. Wanapoingia kwenye mwili wanaweza kusababisha magonjwa mbalimbali. Sasa kunapokuwa na ulinzi, manake hawa wavamizi wanakuwa hawawezi kufanya kazi. Nini dhamira yangu? Dhamira yangu kwamba nahitaji ni tutengeneze mchanganyiko ambao utakayesaidia kuweza kupandisha kinga mwilini. Kitu gani ambacho tunaweza tukatengeneza? Hebu tuchukue ndizi mbili, ndizi zilizoiva mbili. Lakini ya pili tunatakiwa tupate mayai ya kuku wa kienyeji mawili. Tatu tunahitaji tupate parachichi moja. Ya nne tunahitaji tupate maziwa freshi glasi moja ambaye yenye ujazo wa mililita 500, yaani tunazungumza ni nusu lita. Hiyo ya nne. Ya tano tunahitaji tupate mafuta ya koto. Mafuta ya koto ama ukikosa unaweza tukazungumzia mafuta ya mzaituni. Hii nadhani nitakuwa nimeeleka vizuri. Vipi unatakiwa utengeneze huu mchanganyiko? Tunachukua ndizi, parachichi, yai, tunaliblendi pamoja, yani tunalisaga pamoja, inakuwa mchanganyiko uliokuwa mmoja. Mwisho tunachukua yale maziwa. Wakati una blend, huwezi kublendi kama hujaweka kimiminika, tunaweka yale maziwa ili uweze kupata mchanganyiko uliokuwa sawa. Na baada ya hapo utaweka yale mafuta kidogo, kama vijiko viwili ama vijiko vitatu, wakati unaendelea kuchanganya. Hii unatakiwa utumie kwa kipindi cha siku 21 au unaweza ukatumia siku 30. Nikueleze kwamba kama unasumbuliwa na majipu, kama unasumbuliwa na muwasho wa mwili, kama unakuwa umechoka sana, umekuwa umezoofu sana, mwili wako umepahuka, ndani ya mwezi mmoja mwili wako utabadilika na mahalahala ama tunazungumza vipele, lakini pia vijipu na uchovu wa mwili, vyote vitakuwa vimeisha. Unajua kuna baadhi ya watu wengine unaweza kukuta kwa ngozi yao kama vile wamezeeka, lakini bado aliyakuwa wao ni vijana. Sasa wakitumia huu mchanganyiko, hata ngozi pia inapata afya, inapata kinga, inakuwa kwenye hali ya ulaini, yani inakuwa ile kwenye hali ya smooth. Hii ndiyo tunataka tuzungumzie mchanganyiko ambao kazi yake kubwa ni hiyo. Hakika utakuwa umenielewa vizuri. Sasa kama una changamoto kama hizo, hebu tengeneza huo mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama unahitaji kupata ushauri zaidi, nipigie namba yangu. Unaweza ukaanza na alama kujumlisha mbili, unaweza ukaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Siku njema, bye bye.